Maelfu ya watu kaskazini mwa nchi ya Msumbiji wamekumbwa na mafuriko ambayo pia yameharibu miundombinu kutokana na mvua kubwa iliyotokea baada ya kimbunga Kenneth kuyakumba baadhi ya maeneo. Lakini bado kuna hofu kwamba mvua itanyesha zaidi kama tunavyoelezwa katika taarifa hii.
Katika eneo la Mieze kaskazini mwa Msumbiji, vijana wameonekana kusaidia watumiaji wa magari kupita baada ya barabara zote kuzingirwa na maji. Mafuriko hayo yalianzia katika eneo la Pemba, mji mdogo wa Cabo Delgado, eneo ambalo lina watu zaidi ya 200,000 ambao wako kwenye hatari na huenda hali ikajirudia kama ilivyokuwa miezi 6 iliyopita ambapo mafuriko yaliua watu zaidi ya 1,000 na kuondoa nyumba, barabara, huku ikiwaacha 1,000 kukosa makazi. Kwa mujibu wa msemaji kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la chakula, mvua hiyo ilianza kunyesha tokea alfajiri ya Jumapili na itaendelea kwa muda wa siku 4 zijazo na itakuwa kubwa mara mbili ya mvua iliyopo sasa. Katika kijiji cha Mieze, kilomita 2 kutoka kusini magharibi, maelfu ya watu wanahangaika kujiokoa kwa kutumia boti, ambapo timu maalum ipo hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu hao.